Shukuru sana boti ambao wamenipa na muda mzuri kama na huu. Naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sikuwa najua kwamba nitapata muda mzuri kama na huu, maana kazi ambayo tunayotumika huku mara nyingi ninachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi ninapangiwa kazi Jumapili, na ndio maana munioni mara nyingi nakuwa natumika kazi mara Jumapili. Ukikataa kibarua kinaoza majani. Lakini ninamshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kibali cha kuwepo mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaomba waliokuwa na Biblia wasome Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wake wa 39.
Nasoma Samueli moja kumi na Samueli wa kwanza 11 wa 17:39 nasema hivi: Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajajaribu.
Samueli wa kwanza.
Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jana tulisikia mafundisho au niseme wiki jana kutoka kwa mtumishi ambaye alitusomea Mithali ya sura 8 na mstari wake wa 35, akakazia kuhusu kibali, kupata kibali cha kwenda mbinguni lazima ukate tiketi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukate tiketi. Ina maana kutubu. Ukishatubu unapata tiketi ya kwenda mbinguni. Na leo tunazungumzia kuhusu kuvua. Sipo mbali pamoja na yule wa jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tutaenda kuona historia la Daudi, jinsi alivyojitoa kwenda kupigana na yule Mfilisti. Kwanza tutambue ya kwamba vitabu hivi vinasimulia mwanzo wa ufalme wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu hivi vya Samueli vinasimuliwa kuhusu mwanzo wa Israeli na hadi mwisho wa Daudi. Hatuingie sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Daudi alikuwa mwana wa Yese, na Yese alikuwa na wana wanane, na katika hao kulikuwa watatu ambao walikuwa wanaambatana na Sauli katika vita. Basi huyu Daudi alikuwa kijana ambaye kila siku alikuwa akienda kuangalia wandugu zake huku waliko. Ikawa siku moja Yese akamwita Daudi, njoo nenda ukaangalia wandugu zako, alafu kaniletee nini taarifa, wapelekee zawadi au ration. Daudi hakukataa, akaamka asubuhi ya mapema akaelekea kuwaona ndugu zake, na alipofika akakuta wana wa Israeli wanajipanga vita.
Akatua mizigo yake kwa wachunga vyombo, akateremkia majeshi. Na alivyoteremka, kuna ndugu yake au ndugu zake, wakati aliposalimiana nao, Eliabu ndio mzaliwa wa kwanza wa Yese, na wa pili alikuwa anaitwa Abinadabu, na watatu alikuwa anaitwa Shama. Kwa hiyo walipomuona Daudi wakakasirika. Ndugu yake akasema, umefuata nini huku? Najua kiburi chako na moyo wako kuwa mbaya, unakuja ili uvitazame vita. Daudi akajibu, nimekosa nini basi? Bwana Yesu asifiwe. Kama nikuja kuviona vita, nimekosa nini basi? Akaongeza kusema, kuuliza tena, si jambo nzuri hilo? Bwana Yesu asifiwe. Si jambo nzuri hilo? Maana alipokuwa akiongea nao, basi Mfilisti akajitokeza akaanza kutukana majeshi ya Israeli. Wakati alipojitokeza, Israeli wakakimbia, maana alikuwa tishio. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi walikuwa Rugufu. Kuna wakati mwaka wa 2000 sijui kama na tatu kama na ngapi, palikuwepo sensa. Hiyo sensa sijui wale ile wa Tanzania au UN ilimtoa mtu yule wapi, kilikuwa kizito, mrefu, kinene, alafu ukimuona unajipanga kwenye foreign kutaka na kusikutaka. Huyu baba alikuwa tishio. Ndivyo Israeli walipokuwa wakimuona Goliati, walipomuona wakakimbia kuona jinsi alivyo. Basi Daudi akaona, akafadhaika, akaendea kundi, akaanza kuongea nao. Alivyokuwa akiongea nao, wakamwambia, mfalme anasema hivi, atakayemuua atamtajirisha na kumpa binti wake. Ndivyo anavyosema. Ikawa hivyo. Daudi akaelekea kundi lingine, na alivyoelekea kundi lingine wakamwambia hivyo hivyo, naye akasema, akajitoa kwamba nitaenda kupigana na Goliathi. Basi maneno aliyokuwa akisema Daudi, wakampelekea Sauli taarifa. Sauli akamwita, akaenda. Sauli akamwambia, hauwezi kupigana na Goliati, maana Goliati ni mtu wa mazoezi tangu utotoni, tangu katika utoto wake, yeye ni mzoefu wa vita, na wewe bado ni kijana tu, hauwezi kwenda kupigana na huyo Mfilisti. Daudi akamwambia, Mungu aliniokoa Wakati nilipokuwa nikichunga kondoo za baba yangu, akija dubu, akija simba na kumrarua mwana kondoo, mimi huenda na kumshika moja kwa moja na kumpokonya. Akija kunirukia, mimi humshika kidevu na kumuua. Mimi mtumishi wako niliua simba, niliua dubu, na huyu atakuwa kama simba na dubu. Mungu aliniokoa katika makucha ya simba, na huyo naye nitamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Sauli alivyosikia maneno ya Daudi kwamba aliua simba akaua na dubu, basi kwa hiyo kumbe hauwezi kwenda hivi hivi, lazima sasa nikuvalishe ngao ili kwamba utakapopambana na Goliathi usikufe. Wakati atakapokutupia mkuki, ule mkuki usikudhuru. Sauli akamvalisha manguo yake ya vita, akajifunga na upanga. Daudi akaanza kutembea. Daudi akajaribu kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akaanza kutembea. Daudi akaona ni vizito. Daudi akaona ni vizito, akamwambia siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvizoea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita ambao walikuwa wakijipanga, pengine nirudi nyuma kidogo, maana vita vya zamani vilikuwa upande kunatoka shujaa na upande kunatoka shujaa, na Waisraeli walikuwa mlima kama huu na Wafilisti walikuwa kama mlima mwingine, halafu penye katikati palikuwa na bonde. Basi Daudi akateremka. Bwana Yesu asifiwe. Mnanifuata? Bwana Yesu asifiwe. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu kama hivi, lazima nivivue. Akavivua. Kwa hiyo kuvua sio kwamba una mairizi ndio natakiwa wewe uvue. Mambo ya kuvua yapo mengi tu ambayo inatakiwa wewe Mkristo kuvua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yapo mambo mengi ambayo unastahili kuvua ili kwamba upambane na vita kama Daudi alivyovua akapambana na vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alipovua akamwendea Mfilisti, akafika penye kisima cha maji, akajichagulia mawe matano, akachagua jiwe moja la ushindi, ndipo akaliweka kwenye kombeo lake. Akamwendea sasa Mfilisti, na yule Mfilisti alipomuona akamdharau.
Lakini Daudi akamwambia nini? Mimi ninakujia kwa jina la Mungu wa majeshi ambao uliowatukana. Ndipo akamwendea akampiga jiwe. Lile jiwe likaingia kwenye kipaji la jicho la uso, likasaga bongo, mtu akafariki moja kwa moja. Ushindi ukapatikana. Tambua ya kwamba Daudi alikuwa mdogo tu, walikuwepo wengi ambao wazoefu wa vita, lakini walikuwa wakiogopa. Yafaa tuvue, maana vita tunavyoviona katika Waefeso sura ya 6 mstari wake wa 11 inakwambiaje? Tuzivae silaha zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwape mfano mmoja. Hakuna kitu kibaya kama kumwamini mtu. Hakuna kitu kibaya kumwamini mtu. Unaponiamini mimi, unakuja kuniambia shida zako zote ili kwamba nikusaidie, alafu matokeo yake ukayakuta mitaani. Ni jambo linaumiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mniamini mimi, alafu unaleta shida zako ili kwamba nikusaidie, ili kwamba nikuombee, baada ya kufanya hatua kama hiyo, siri zako zote unaenda kuzipata kwa mtu mwingine. Ni jambo linaumiza. Tunaambiliwa tuvue ili kwamba tupambane na vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuvua sio mairinzi tu. Lukambwa lolonge kama ulina lukambo okola. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi alipovua ndipo akashinda. Lakini kama angeenda na vitu kama vile, asingeweza kushinda, pengine angekufa. Nao kama una vitu ambao unavalishiwa kwamba chukua vitu kama hivi, ochwana masumuo, ochwana masumuo bunda hilo, wewe mtumishi wa Mungu, hii ni sauti ya Mungu, vua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui watu wananisikia, lakini Bwana Yesu asifiwe. Jiandae, tunavyo vita. Hili ambayo ninaloliongea hapa ni maneno ya Mungu ambayo inakushauri. Ukiwa mwizi, acha. Ukiwa na mairinzi ambayo inakuchunga, vua. Ikiwa una matetano, vua, ili tupate kupigana vita na huyo Mfilisti au ulimwengu ambao tunao, na tutaenda kushinda. Na muda kama huu, wewe ambao ulio tayari, njoo. Sina muda mrefu.
Fundisha. Lakini msingi tulionao ni kusema kwamba kuvua ulivyo navyo ili kwamba tupigane vita na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Na usipovivua ulimwengu utakumeza. Na wewe uliye tayari, njoo. Muda huu, muda ni wako, njoo. Njoo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unaikalia kudanganya danganya wabinti wa watu, njoo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko kwenye makampani ni mambo mengi yanapitika. Njoo, muda ni huu.
Njoo kwa Yesu usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu. Msikilize anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, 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 tutakusanyika
Wimbo huu unakufikiria wewe mama, wewe dada, wewe kaka, njoo, muda ni huu.
Hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Heri, heri, hapana mwana wote. Siku zinakuja,
Tutakusanyika
mtaitafuta injili.
Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi waje mbele, wamwombee mtumishi. Kaa hapa.
Yesu aliita wote wafike, atatuliza wenye huzuni, kuwatolea pendo na raha. Usikiaye njoo. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa